Yesu makofi mazuri. Chukua dakika 3, Lydia, utatuimbia sifa moja. Tayarisha sifa moja wakati na
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa majina naitwa mtumishi JRMonyo, niko pale Mbolulu, The True Gospel to the World Ministry. Amina.
Amen.
Nipe tu sikio lako kwa hizo dakika. Ninaomba tu usikie umuhimu na hatari ya names. Names ambao watu wengi wanazipenda. Watu wengi wanazipenda, wanaona ndio modern fashion. Mnaanza kuita sweetheart, baby, baby, baby. Those names have impact in your life. Kwa mfano, kwa nini usimuite mume wako mfalme wangu? Lakini unatumia baby, yani mpaka mume wako anakuwa kibaby, baby, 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 baby. Sasa hata baby huyu mwingine akiitwa hajui baby ni baby yupi ameitwa. Na haya majina mnayapenda.
Ni mtoto ama ni
Ni baby yupi basi? Hivi utamuita Mungu wako baby? Tuangalie ni vitu ambavyo mnaziona ni modern fashion lakini zina impact in our life. Angalia sana watu ambao wanaitana hizo mababy, baby, baby. Angalia, waangalie, fuatilizia. Fuatilizia wewe mwenyewe utapata majibu. Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Hata jina la mwanao liangalie kabla hujalipeana.
Amen.
Hata juzi nimesikia hapo kwa wakati kwenye funeral ya huyu Raila, mke wake anasema alipeana majina kulingana na nini? Ukipatia mtoto wako jina lengine la kitabutabu huko mbele ataenda kuwa na ta. Angalia means na foundation of that name. Lakini wanawake wengi na wanaume siku hizi mpaka mtu mzima siku hizi avaa kishoti kwa sababu ameitwa baby, anaenda mpaka town na kishoti hivi kwa sababu amezoeshwa akiitwa baby baby, baby baby mpaka akaki baby. A man is a man and he is a king. He stands like a king. Kwa hivyo ukimwita mfalme wangu, he will stand to protect you like a king. Lakini mnaona ni fashion ndio vina affect. Baadaye una mama, unajua mtoto mume wangu siku hizi hata simuelewi. Ni kwa sababu ni baby, si mume wako. Unaambiwa Sara alimheshimu mume wake akamuita Bwana. Mbona hapo hatukuambiwa akamuita baby? Kwani hayo majina yalikuwa ni mapya? Yalikuwa. Na ukitaka kujua maandiko yanasema katika Mhubiri, hakuna jambo jipya chini ya jua. Lakini sasa hizi ndio tunajiona ni mambo mapya. Angalia the impact of those names. Kama umezoea zoea sana, angalia tabia za mume wako. Alafu ziangalie na za watu ambao wanaitwa hivyo. Wewe alafu anza kubadilisha, utaona kuna tofauti. Lakini kama unataka kusonga, songa, kwa sababu maandiko yanasema na kahaba naendelee kufanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Alafu naruka naingia upande mwingine. Uhai wa wokovu ni ewe. Uhai wa wokovu ni nani aliyeleta wokovu? Kwa hivyo uhai wa wokovu ni na Yesu Kristo ni Yohana 1:1, Yohana 1:14. Naye neno alifanyika kuwa mwili akakaa kwetu. Kwa hivyo uhai wa wokovu ni Kristo. Ambapo kama ni Kristo, basi uhai wa wokovu ni neno la Kristo. Kwa hiyo ninakuja na kuambia hata uhai wa ndoa yako ni neno la mume wako. Ukifanya mchezo mume wako afunge kuongea na wewe, uhai wa hiyo ndoa imeisha. Kama unanielewa, pigia Yesu makofi. Kwa hiyo angalia kile unachoongea, kama vile unavyoongea na Kristo, haufati ovyo ovyo, na kuna mambo unajiwekea mipaka na Kristo, si ndio hivyo? Basi jiwekee mipaka pia na mume wako, maana maandiko yanasema mume ni kichwa cha mwanamke na Kristo ni kichwa cha mwanamume. Hiyo haifungiki hata kama milioni unalipwa milioni 5 na mke na mume wako analipwa 30,000, atabaki kuwa mfalme, na hiyo ndio taratibu ya Kristo. Kwa hivyo ukijipeleka ukaona wewe sasa ndio unamprovide, wewe ndio unalipa nyumba, unafanya nini, wewe ndio unafanya nini, eh? Alafu ukataka kuruka, ukamwongelesha akafunga kuongea tu, ujue uhai wa ndoa imeisha. Ni sawa na uokovu.
Ukijifanya kimbelembele, unajua sana katika uokovu, Kristo anakuacha, unabaki debe tupu. Wana wakikupiga unasikia tu kelele, lakini huna tena Kristo. Maana uhai umeisha.